Nderemo na vifijo vimerindima katika kijiji cha Madaho, jimbo la Msalala wilayani Kahama, katika hafla ya kumpokea naibu waziri wa nishati Stephen Byabato wakati wa uzinduzi wa mradi wa umeme katika jimbo hilo. Akiwa jimboni Msalala, Byabato alizindua uwashaji wa umeme katika vijiji vinne na kushuhudia ufungaji wa nyaya za umeme katika vijiji zaidi ya vitano, ambapo aliwataka wakala wa umeme vijijini REA kuhakikisha kabla ya kufika mwezi Desemba mwaka huu wa 2023 wanakamilisha miradi ya usambazaji wa umeme katika kila kijiji nchini.
Wenzangu wa REA, nimewaambia yeye na wale wakandarasi kabla ya kufika mwezi Disemba katu, kama alivyosema Dr. Samia kwamba hataki ifike Disemba mwaka huu bado kuna kijiji hakina umeme nchi hii, hataki. Madau tumeshatoka kwenye hiyo habari. Umeme tayari umefanya nini? Umefika. Sasa kabla ya Disemba kama alivyosema Dr. Samia, ama zangu ama zako, tutaelewana hapa. Ndugu zangu, hii miundombinu ni ya gharama sana kuiweka. Kwa hiyo tuilinde. Hilo pia ameniambia ni waombe. Tusichome moto ovyo na tusiibe na tusiruhusu watu waibe hii miundombinu yetu. Huu umeme kuja mpaka hapa ni gharama kubwa. Mmeziona zimepita huko maeneo ambayo hayana watu. Tukiacha watu waende wakaibe zile nyaya, wakachome miti hii, umeme tutakosa sisi. Na tukisha uweka umeme hapa tukaondoka, ukiharibika kuna wengine hawajapata kwenye kitongoji chao, kwenye kijiji chao. Hatutarudi kukutengenezea wewe ambaye umeharibu, tukaacha kumpelekea ambaye hajafanya nini? Ambaye hajapata. Tushirikiane na tusaidiane. Sasa kwa sababu hii ni awamu ya vijiji na Mheshimiwa Rais amesema kabla ya mwaka huu kuisha kila kijiji kipate.
Upatikanaji wa umeme umesaidia kupunguza gharama katika migodi midogo midogo, kwani hapo awali walitumia jenereta na kupelekea gharama za uzalishaji kuwa juu.
Kwa jina naitwa Juma Masanja Jidendei, mkaaji wa kijiji cha Kalole. Tunaishukuru sana REA kwa kutuletea umeme. Sisi ni wachimbaji, sasa hivi tunashughulika na mambo ya uchimbaji. Tulikuwa tunatumia gharama kubwa ya mafuta, lakini siku hizi tunatumia umeme. Kwa hiyo tunashukuru sana REA.
Teddy Jacobo ni mkazi wa kijiji cha Madaho, amesema upatikanaji wa umeme katika kijiji hicho umetoa fursa hasa kwa watu wanaopenda biashara, kwani wengi wao wameanza kujenga nyumba na kuziwekea madirisha ya vyuma na wengine kufanya biashara ya saluni.
Kwa majina naitwa Ted Jacob. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru REA kwa kuweza kutuletea huu mradi wa umeme ambao utakuwa ni chachu katika kuhakikisha kwamba unachochea maendeleo kwenye sehemu zetu ambazo tunaishi. Mwanzo tulikuwa tunateseka na kupata umeme, lakini sasa hivi tutakuwa na umeme wa kutosha, tutakuwa tunajitumikia wenyewe kupitia umeme, tutapata vipato kwa sababu mwanzo hakukuwa na chochote zaidi ya kutumia sola, kutumia vibatari, hata wengine kukaa giza. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru REA, lakini pia waendelee kutuletea nguzo nyingine zaidi kama ambavyo zitaendelea kutusaidia kutufikia sehemu kubwa zaidi. Kwa mfano mimi nitaanzisha biashara yangu ya saluni ambayo itanisaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo kuja kwa umeme huu kutaendelea kuniongezea vitu vingi zaidi.
Rose Mweko, Kahama.